Uchafu uchafu mwingine ambao hauna maana yote. Sisi wenyewe tunaweza tukamaliza hili swala. Kwa mtazamo wangu ninavyoangalia nchi yetu ilivyo na wasomi tulionao, lakini pia na utaratibu wetu ulivyo kwenye masuala ya kisiasa na utatuzi wa migogoro, tunaweza kabisa tukamaliza wenyewe. Asante.
Asante Bukuku. Mwasioke, utajiandaa kwa sababu swali moja limehama likaenda kwenye ushauri. Majura. Wakati huo Mzee Salim ajiandae.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jina langu ni Abdalla Idrisa Majura. Wewe ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa wa Dar es Salaam. Mimi na wengine tunajiuliza, vurugu hizi za Oktoba 29 ziwe ziliratibiwa ndani ya nchi, ziwe ziliratibiwa nje ya nchi, kamati ya ulinzi na usalama mlikuwa wapi mpaka msigundue? Kwa sababu Tanzania inasifika kuwa na intelijensia nzuri sana kuwahi matukio kabla hayajatokea. Sasa nyinyi mlikuwa wapi mpaka haya yote yakafanyika mpaka hiki kiwango tulichokiona? Na mwisho umesema kwamba watu wanazidisha chumvi katika kuripoti, wanazidisha vitu ambavyo labda havikutokea. Nikukumbushe, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa alikuwa ni mwandishi mwenzetu. Alisema mwandishi unapomnyima habari unampa fursa ya kuandika habari alizonazo. Sasa kwenye matukio haya kuna habari nyingi zikitafutwa hazipatikani. Mheshimiwa Chalamila, unategemea waandishi waandike nini? Asante.
Asante. Ana, nafikiri hapo hapo kwa sababu uko jirani.
Asante, mimi ni Ana Mwasioke wa TBC. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kabla ya vurugu za tarehe 29, ni wazi kwamba wengi wetu tulikuwa mashuhuda mtandaoni, mambo yalikuwa yako moto kweli kweli. Lakini kama Watanzania hatukuamini kwamba chochote kitatokea tarehe 29. Kwa hiyo tuka relax kama taifa, mimi naweza kusema, kwa sababu kila mtu anawajibika hapa. Sasa hivi mambo yanaendelea pia mtandaoni kuelekea tarehe 9 Desemba, na sio siri, kila mtu anaona. Na jana ujuzi msemaji wa jeshi la polisi ametuambia mambo mengi ambayo yanajadiliwa huko mtandaoni. Sasa wewe ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, unatuhakikishia vipi usalama hiyo tarehe 9 Desemba, ama mmejipanga vipi ili tusipuuze kama tulivyopuuza Oktoba 29? Asante.
Kwa hiyo unataka atoe password eh? Mzee Salim amekaa hapa mbele. Naomba apatiwe mic. Mzee Salim amekaa hapa mbele. Kwa hiyo mnataka atoe password eh? Okay.
Na ushauri, mimi naitwa Salim, mjumbe wa kamati ya uongozi wa TEF. Na ushauri na swala. Kwanza, ningependa sana RPC angekuwepo, nampe salamu. Zamani IGP wote waliopita, Shahidi Hamza Azizi, walikuwa hawatoi press release. Press release maana yake unataka kuficha kitu. Kaa mbele ya umati, zungumza na upate nafasi ya kuuliza swala. Kwa hivyo waambie askari jeshi la polisi, ni vizuri wakati wanataka wanayo taarifa kwa masuala muhimu, wakatoa nafasi ya na wao kuulizwa maswala. Sisi waandishi wa habari sio tape recorder au messengers kupokea hayo mnataka nyie tu, mtupe nafasi ya kusema. Pili, na kuomba wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa uambie na viongozi wenzako, hawa wote unaoona waandishi wa habari na sisi wahariri, kuna kitu, kuna division of labor. Hata mwili wako, mkono na kazi yake, mguu na kazi yake, mdomo na kazi yake, na vinginevyo kazi zao sisemi, najua wenyewe. Kwa hivyo tunaomba mtuheshimu katika division of labor, kama mwili wa binadamu wenyewe unavyoheshimiana, kama pua ina pua ina nini, meno, mdomo unakula tu.
Karibu.
Tumeona hapa kile jambo hamuingilii sana, isipokuwa watu waandishi wa habari, na mmezungumza sana habari ya sheria. Sheria mwenyewe viongozi muonyeshe. Tumewahi kuona watu wanavamia vituo vya redio, mmoja kituo chake huyo, but those people who did it are above the law. Sasa ikiwa nyie wasimamizi nitakayopo askari polisi huyo, mnakuwa ndio wasimamizi wa usalama wa raia mali zao, hamuonyeshi mfano.
Umezungumza wewe hao wanavaa ninja, sio nini mask eh? Kwa mbona polisi wetu wanavaa hukusema hapa?
Sasa swali.
Swali ni kwamba ni ushauri kwamba nyie viongozi kama kweli mnataka watu watuamini wakuaminini, basi musiwe above the law. Kama hiyo kuvaa ninja, waambie wasivae.
Haya, Lambert yuko pale. Mzee Salim, mara ya mwisho kuvaa kama ninja ilikuwa lini? Karibu Lambert.
Asante sana mwenyekiti na asante sana mheshimiwa mkuu wa mkoa. Naona swali langu la msingi kabisa ameligusia ndugu Majura. Nini kilitokea Oktoba 29? Hamkuwa na taarifa mpaka vurugu zikaanza, na namna gani mmejipanga kuhakikisha hakitokei tena Disemba 9, pamoja na kwamba mnatuhakikishia kila wakati kwamba tupo salama. Lakini jambo lingine umezungumza hapa kuhusiana na vichocheo ambavyo vinapelekea vurugu, maandamano na mivutano kati ya serikali na baadhi ya wananchi. Hauoni kwamba pia kauli zenu viongozi ni sehemu ya hasira kwa wananchi, majibu mnayoyatoa na namna mnavyowasiliana nao? Kwa mfano, Mheshimiwa Rais, wakati tukiwa kwenye changamoto ya amani, mtandao wa internet ulikatwa. Wewe ulipoulizwa kuhusiana na mtandao wa internet ukasema hatuli internet, ulionyesha kama si kitu muhimu, lakini wakati huo huo waziri wa mambo ya nje alionyesha kwamba internet imekatwa kwa sababu za kiusalama. Kauli kama hizi, majawabu mnayoyatoa na namna mnavyowasiliana nao, hauoni kama ni kichocheo kimojawapo cha hasira? Umezungumza kuhusiana na mashine mpya za kuswap kwenye mabasi yaendayo haraka. Ni mashine kama ngapi, zitagharimu kiasi gani, na mpaka sasa mmefanya tathmini kujua wananchi wa kawaida wameharibiwa mali kwa hasara kiasi gani na serikali imeingia hasara kiasi gani? Asante sana. Na ushauri mwingine, tunaomba sana mjitahidi kutoa majawabu kuliko majibu.
Asante. Kibanda na ndugu yangu Shebe hawajaulizwa swali lolote, pamoja na kwamba wenyewe ndio walikuwa wachokoza mada. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ikikupendeza kamera ajibu hapa au kule? Wanaomba ujibie hapa ili waweze.